Ni takriban miaka 8 imepita tangu Aishi Manula aweze kutoka Azam FC na kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Sasa hivi rasmi deal done. Finally Aishi Manula amerejea kwa klabu yake ya zamani bana Azam baada ya miaka 8 kuweza kupita. Tangu mwaka 2017 ambapo Aishi Manula aliweza kutoka Azam FC pamoja na wachezaji wenzake kama vile Erasto Nyoni, John Bocco, lakini pia Shomari Kapombe waliweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi, na kupitia bana klabu hiyo ya Simba Sports Club bana Aishi Manula aliweza kupata mafanikio ya kutosha kabisa kama vile kuweza kushinda bana ligi kuu mara 4 mfululizo akiwa ni golikipa namba 1, lakini pia aliweza kufanikiwa kupata ushindi wa kombe la FA kila msimu ambapo ilikuwa ni mwaka 2016, 17, 2019 mpaka 20, 2020, 21. Kupitia misimu hiyo mitatu Aishi Manula aliweza kushinda bana kombe la FA akiwa ni moja kati ya watu ambao wanajenga kikosi cha Simba Sports Club. Mbali na hapo pia amekuwa ni sehemu ya mafanikio ya Simba Sports Club kwenye Community Shield mataji ya mwaka 2017, 18, 2019, 2020, 2023. Lakini utambulisho huu ambao Azam FC wameweza kufanya ni utambulisho wa tatu baada ya kuweza kumsajili Lameck Lawi, lakini pia Muhsin Malima, lakini yeye Aishi Manula ndo anakuwa utambulisho wa tatu kupitia kikosi hichi cha Azam FC ambacho kinanolewa na Florent Ibenge. So ni kwamba unafikiri kwamba ni wakati sahihi kwa klabu ya soka ya Azam FC kuweza kumrejesha mchezaji wao wa zamani Aishi Manula, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club bana kumwachilia mchezaji huyo hapa na kumwaga wino kwenye klabu ya wanalambalamba Azam FC. Na kama unavyofahamu kwamba sasa hivi ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imepanga kuachana na magolikipa wake watatu kama vile Hussein Abel, Ayub Lakred, lakini pia Ali Salim ambaye yeye anatajwa kwamba anaweza kaondoka kwa mkopo. Golikipa mwingine ambaye inasadikika kwamba Simba Sports Club wao wako na lengo la kuweza kumsajili katika msimu huu ambao unakuja ni kwamba ni Yakub Suleiman ambaye anatokea moja kwa moja JKT Tanzania. So ni kwamba Pinpin Camara yeye ndiyo ambaye anabaki pale bana kwa wekundu wa Msimbazi. Sasa bado bana watu wengi sana wamebaki na mijadala baada ya bana Aishi Manula, AIR Manula kuweza kutoka bana Simba Sports Club na kuweza kumwaga wino kwa wanalambalamba Azam FC. Ni upi mtazamo wako kwa mdau wa soka? Ni upi mtazamo wako kwa wewe mdau wa burudani? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.